Wazee wakiendelea kupokea pesa zao kwa mara ya pili chini ya mpango wa Inua Jamii baada ya kuahidiwa kulipwa malimbikizi yao ya miezi 8.
Mahali unapitana. One, two, three, four.
Hapo. Pointie hapo.
Basi. Haya, leta pesa.
Wizara ya Leba na Masuala ya Jamii imeahidi kulipa pesa za wazee kupitia kwa mpango wa Inua Jamii kila mwezi kuanzia mwezi ujao.
Mwisho wa hii mwezi, tarehe 1 mwezi wa 8, tutaanza kulipa kila mwezi hiyo 2,000 kwa wale ambao wanapata hizo pesa.
I want to announce here today, and it's very, very important that I say this, because we have had a discussion with His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto, that we shall, from today henceforth, we shall be paying this money monthly.
Katibu katika wizara hiyo Joseph Motari alidokeza kuwa serikali inapanga kubadilisha mfumo wa kulipa pesa hizo kutoka kwa benki hadi kwa simu ili kuwarahisishia wazee kupokea pesa zao bila kusafiri mwendo mrefu.
We intend to change the mode of transmitting this money. As you see, these all the persons, of course I'm happy because the manager has explained to me that these are people within this catchment. But there are others who are being handled with the agents outside here. The ones you are seeing here are the people who come here. But still, we do not want to disturb these old persons from their comfort houses or wherever they live. We want to pay them via M-Pesa.
Motari aliendelea kusema kuwa wakongwe zaidi wa umri wa miaka 70 na zaidi watasajiliwa ndani ya mpango huo ili nao wanufaike.
We intend to move from 1.2 to, of course, there is due to natural attrition, that is why we have 1 million, but we intend to do around 500,000 more Kenyans that we are adding.
Kwa upande wao wazee wameonyesha furaha yao na kuitaka serikali kuendelea na mpango huo na kuwalipa bila kuchelewa.
Tunashukuru sana serikali hii ya Ruto na Gachagua kwa vile wanatutendea sisi wazee. Tumeshukuru sana kwa hizi pesa, zinatusaidia kwa uzeeni wetu. Yale matumizi kidogo tunatumia na hizi pesa kutoka kwa serikali, tunashukuru sana. Hizi pesa ikiwezekana ziwe zisiwe zikichelewa kama wakati huu.
Ruth Ndanu, Undugu TV.